Kamwene Mwangaruka Mayo na Nyanda, mabibi na mabwana, karibu tukuhabarishe machache kati ya mengi yaliyojiri kitaani, tukiwa gado fiti kalikiti na jopo zima limejizatiti kuhabarisha haya.
Naam, asante sana kutoka studio. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana kimesafiri kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Stellenbosch na kikosi hicho kimefikia katika mji wa Durban. Mwanahabari wetu Hamis Twahiru ana undani wa taarifa hii.
Kabla ya kuondoka, meneja wa habari wa mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa na maneno ya kutia moyo kwa wanasimba.
Nenda kaitangazie dunia, nenda kawaambie walimwengu, zunguka sayari zote tisa, anzia Neptune nenda mpaka Pluto, pita katikati hapo kwenye Earth, Mars, sijui na kitu gani mpaka mwisho. Nenda kawaambie Simba anakwenda fainali safari hii.
Yes, klabu ya Simba ilipofika Afrika ya Kusini ilipokelewa na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini James Bwana na kukutana na viongozi pamoja na benchi la ufundi la klabu hiyo.
Yes, asante sana Hamisi Twahiru kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa ni kwenye tetesi za usajili. Mchezaji wa klabu ya KMC Rahim Shomari yupo kwenye hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya El Hilal Omdurman ya Sudan. Hamis Twahiru, narejea kwako kwa undani wa taarifa hii.
Rahim Shomari ambaye ni mchezaji wa KMC na timu ya taifa ya Tanzania, dili lake linatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Mei.
Yes, asante sana Hamis Twahiru, lakini pia Hamisi, Rahim Shomari aliwahi kuwa mchezaji bora chipukizi au kijana msimu 2023 2024 na hayo ndio tuliyokuandalia hii leo. Jina langu ni Kerindo Gechora, nilikuwa na jopo la watu hapa, Hamis Twahiru pamoja na JERALD Kadinya. Shukurani Berbel.